Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanatusimulia watu wenye hikma kisa ambacho ndani yake kina mazingatio. Kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa akifanya biashara katika duka lake kila siku. Kuna mfanyabiashara alikuwa akifanya biashara zake dukani pake kila siku vizuri tu. Sasa mfanyabiashara huyu nyumbani kwake kulikuwa kuna muuza maji anapita kila siku akiwauzia maji kisha akienda zake. Sasa siku moja mfanyabiashara huyu alitoka nyumbani akaelekea kwenye duka lake. Katika duka lake akaja binti mmoja mzuri. Huyu mfanyabiashara akamtamani yule binti kwa machafu, akataka amzini, afanye naye zinaa. Sasa alichokifanya huyu muuza duka au mfanyabiashara, akamkamata, akamshika yule mwanamke mkono, hali akimshawishi na kumtongoza. Lakini yule mwanamke hakuridhia, na kwa hivyo aliishia pale pale tu kumshika mkono. Halafu yule binti akaenda zake. Sasa aliporudi nyumbani, jambo la kushangaza, akamkuta mke wake analia. Akamuuliza, mke wangu unalia kitu gani? Mkewe akasema, mume wangu, yule muuza maji anayepita hapa kila siku akituuzia maji, leo alikuwa anataka kunifanyia kitendo kibaya. Alikuwa ananitamani kwa machafu, akanishika mkono. Sasa mimi jambo hili limenikera, ndo maana nalia mpaka sasa hivi. Basi akaona hapa Mungu amenifundisha jambo. Akasema maneno mazito, akasema daqatun bidaqa walau zidtu lazada saqa, pigo kwa pigo, na lau ningelizidisha basi angelizidisha muuza maji. Manake nimeishia pale pale kumkamata mwanamke wa watu, na mimi wangu mimi amekamatwa. Ningelizidisha hatua ya mbele basi na huku muuza maji naye angelizidisha hatua ya mbele. Tunachojifunza ni kwamba unavyotenda ndo utakavyotendewa, na kwa hivyo tenda wema ili utendewe wema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.